Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ili niweze kuwapea yale ambayo yamejiri. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra. Ladies and gentlemen, ukiweza kuingia kwenye mtandao wa Twitter ama ukipenda X, mtu ambaye ana trend number 1 ni Uhuru Kenyatta. Nambari 2 akafuatwa na Francis Ogolla. Nambari 3 akawa ni Raila Amolo Odinga. What is the main reason as to why Uhuru Kenyatta is trending? Hichi kitu kiliweza kuanzia hapa baada ya mkuu wa majeshi Francis Omondi Ogolla kuweza kuaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege. Viongozi wa Azimio, viongozi kote hapa nchini pamoja na wananchi wamekuwa wakiuliza ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha ndege la Francis Omondi Ogolla likaweza kuanguka, kwa sababu yeye ni kama rais wa wanajeshi hapa nchini. Sasa hivi tumeweza kuelezwa na kituo cha NTV kwamba ndege ambalo mkuu wa majeshi hapa nchini Francis Omondi Ogolla alikuwa amepewa kikatiba au akitumia liliweza kubadilishwa na kisha lile ndege lake likapewa mwanasiasa fulani aende kutembelea. Kisha Francis Omondi Ogolla akapewa ndege tofauti ili aweze kuelekea kwenye mission upande wa Elgeyo Marakwet.
Be that as it may, there are other questions regarding circumstances before and during the accident. On the social media platforms, some pertinent questions are coming out, pointing to a conspiracy that may have claimed Ogolla's life. Claims that the general and his entourage were to use a different aircraft, which was abruptly swapped in the last minute so as to transport a senior government official. Other questions and speculations that are likely to go without answers include why only the military chief was on the ground to oversee the launch of classrooms in schools affected by banditry, yet the Operation Maliza Uhalifu is a multi-agency one between the Ministry of Defense and the Ministry of Interior. Other quarters argue that the assignment in the North Rift could have been done by any other low-ranking officer in the military.
Huyu ni mkuu wa majeshi, mtu ambaye usalama wake unapaswa kuweza kulindwa kama usalama wa president. Lakini kitendawili kimeweza kuwashinda wengi, maana serikali iliweza kubadilisha ndege, wakaweza kupea mwanasiasa ndege la Francis Ogolla, kisha wakampea ndege ambalo liliweza kuclaim maisha yake. Mbona Uhuru Kenyatta ana trendi? Welcome ni kupashe. Uhuru Kenyatta mnamo Januari tarehe 19, 2024 aliweza kuondoka hapa nchini Kenya kuelekea upande wa DRC Congo kuweza kuhudhuria hafla ya maapisho ya Rais Felix Tshisekedi. Na Uhuru Kenyatta badala ya kuweza kutumia ndege ya Kenya Air Force aliweza kuamua kutumia ndege la Uganda Air Force One ambalo liliweza kumsafirisha kutoka hapa nchini kuelekea DRC kuhudhuria hafla ya maapisho yake Felix Tshisekedi. Of course tunajua Uhuru Kenyatta aliweza kufika pale kama envoy wa African Union, mtu ambaye analeta amani, na William Ruto aliweza kuelekea pale kama rais wa taifa la Kenya. Kuna wale ambao wananiuliza maswali, oh, sijui president akiondoka mamlakani huwa hatumii Kenya Air Force. Let me tell you, the president akiretire, as long as alikuwa mamlakani, he is entitled kuweza kutumia Kenyan Air Force kipindi ambapo anatembea kuelekea rubaa za kimataifa. But Uhuru Kenyatta boycotted from using the Kenyan Air Force One na akatumia ndege ya Uganda. Kitu hicho kikaweza kuleta maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wa Kenya Kwanza ambao wanaegemea mrengo wa William Ruto Wakaanza kumtusi Uhuru Kenyatta, huu inaonekana kwamba wewe haupendi taifa lako la Kenya, hiyo ni kuonyesha kwamba hautaki William Ruto mema. Sasa hivi sababu zimeweza kuonekana wazi zile ambazo ziliweza kumfanya Uhuru Kenyatta kuboycott kutumia Kenyan Air Force na kuamua kutumia ndege ya Uganda. What are those reasons? Before tuweze kuziangalia, wacha nikuombe kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Ukishapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Kipindi ambapo naendelea kushare, si uniambie ni ambalo uliko. Kama upo +254, tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, vile vile tujulishe taifa ambalo ulipo. According to you, why do you think Uhuru Kenyatta boycotted to use Kenya Air Force to travel to DRC January 19th during the swearing in of Felix Tshisekedi? According to me, I have two reasons. Reason number one, it's because of security reasons. Sababu za kiusalama ndizo ambazo ziliweza kumfanya Uhuru Kenyatta kutotumia ndege la Kenya, kisha akaamua kutumia ndege la Uganda, lile ambalo anaamini. Uhuru Kenyatta, mpenzi mtazamaji, inaonekana kwamba haamini utawala ambao uko mamlakani. Uhuru Kenyatta once upon a time aliweza kutuambia kwamba kipindi ambapo unakula na adui zako, jaribu kutumia mkono mrefu, jaribu kutumia kijiko kirefu, usije ukadhani kwamba adui yako amekusamehe alafu sasa uketi kwa meza eti mnakula. Hapana, hata wewe yule ambaye maybe umeweza kukosana, mmeweza kuhitilafiana 1 2 3, usije ukadhani kwamba amekusamehe. Maybe kuna kitu ambacho amekupangia. So because of security reasons, that's why Uhuru Kenyatta boycotted from using the Kenyan Air Force na akaamua kutumia ndege la Uganda. Umeweza kuona mtazamaji wangu, tangia walipoweza kuingia mamlakani William Ruto na wandani wake wamekuwa wakiimba wakiimba, oh, sijui Ogolla aliweza kuelekea upande wa Bomas of Kenya kutaka kubadilisha matokeo ya uchaguzi, kitu ambacho ni ukora. Sasa hivi imeweza kuonekana wazi kupitia kwa NTV kwamba ndege serikali iliweza kubadilishia Francis Omondi Ogolla ndege, kisha wakaweza kumpea ndege bovu. Lile ndege lake likapeanwa kuelekea kwa mtu fulani serikalini aweze kutembelea. Ni kitu gani ambacho kitazuia serikali hii isibadilishie Uhuru Kenyatta ndege, impe ndege mbaya iweze kumsafirisha kuelekea mahala ambapo anataka? And that's why kipindi ambapo Uhuru Kenyatta huwa akitoka hapa chini anapanda personal private jets. Private jet, hajawahi panda ndege ya serikali because of security reasons. Haamini utawala ambao uko mamlakani. Reason number 2 ambayo iliweza kumfanya Uhuru Kenyatta kuweza kuboycott kutumia ndege ya Kenya na kuamua kutumia ndege ya Uganda, it's because there is, there was, there is and there is what we call a cold war between Uhuru Kenyatta and William Ruto. Remember, William Ruto has been accusing Uhuru Kenyatta for sabotaging the economy. Unataka kuniambia William Ruto wanatusi Uhuru Kenyatta, wanamkashifu kila siku. Unataka kuniambia kwamba Uhuru Kenyatta atafurahia? Si hata yeye atakasirika? The other day tumeweza kuambiwa kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kususia kuingia kwenye afisi ya serikali ambayo ameweza kupewa, afisi ambayo ilikuwa inatumiwa na mzee Mwai Kibaki. Because of cold war between Uhuru Kenyatta and William Ruto, That's why Uhuru Kenyatta boycotted from using the Kenyan Air Force. I think as per now umeweza kuelewa sababu ambayo iliweza kumfanya Uhuru Kenyatta kuweza kuboycott kutumia ndege la kijeshi la Kenya, Kenya Air Force. Akaamua kutumia Uganda. Ukitaka kujua zaidi, angalia kenye ambacho kimeweza kumtendekea Francis Omondi Ogolla.